Wakati tunaliangalia hilo swala kwa mapana na marefu, tumekuja kugundua kwamba ratiba bado ina changamoto nyingi, kwa maana tunaweza tukasema leo tumebadilisha ratiba tukaiacha kama ilivyotoka na mabadiliko yake, lakini tunaamini kwa ratiba ilivyo huko mbele ya safari bado tutakuwa kuna mabadiliko mengine. Kwa hiyo itaonekana kama tunakuwa na ratiba ambayo hatuwezi kuisimamia, ratiba ambayo inakuwa na vilaka vilaka, ratiba ambayo haikupangwa kwa kufuata kalenda ya TFF kwa kujumuisha mashindano yake yote ya timu za taifa na vilabu. Kwa hiyo TFF tumeamua kuifanyia marekebisho ratiba ya ligi kuu. Mimi kama kaimu katibu mkuu, kwa maana ya mtendaji mkuu wa taasisi, nimeunda kikosi kazi cha watu wanne kinachojumuisha maofisa waandamizi watatu kutoka makao makuu ya shirikisho la soka la mpira miguu, shirikisho la soka Tanzania TFF, na maafisa mmoja kutoka bodi ya ligi. Nimewapa wafanye kazi ya kuipitia ratiba ya ligi kuu mpaka tarehe 2 waje na ratiba ya ligi kuu ya Tanzania ambayo haitabadilishwa mpaka mwisho wa msimu.